Teachkrest. Mimi ni mwalimu wako Bi Kerubo. Nataka tuangalie muundo wa kitenzi cha Kiswahili, ambapo tunajua kwamba kitenzi ni sehemu ya neno inayotuarifu kuhusu jambo linalotendwa. Kitenzi cha Kiswahili huambatanishwa na vitenzi mbalimbali kabla na baada ya mzizi, yaani kuna viambishi awali na viambishi tamati. Katika uambishaji kwenye kitenzi viambishi huweza kufanya kitendo hicho kubadilika kikategoria au kusalia kwenye kundi la kitenzi. Hatua ya kuambisha viambishi kwenye vitenzi baada ya mzizi hurejelewa kama mnyambuliko wa vitenzi. Kulingana na Polome, anaeleza kwamba kitenzi cha Kiswahili huonyesha mpangilio maalum wa viambishi, na kitenzi cha Kiswahili huonyesha viambishi ifuatavyo, ikifuata na mpangilio ufuatao. Mwanzo anasema mpangilio wenyewe ni kuwa kuna kiambishi kitangulizi awali ambacho ni kinaweza kuwa ni kiambishi cha ukanushi ama cha kiima ama kisha hufuatwa kuna kiambishi kifuatilizi awali, yani kiambishi yambwa. Kwa mfano, aliyemjia. Katika neno aliyemjia itakuwa ni kiambishi kifuatilizi awali, yani yambwa, kinaonyesha mtendaji. Pia kuna kiambishi cha wakati. Kwa mfano, a li mjia, tunapata li inaonyesha wakati uliopita. Ikiwa ni wakati uliopo itakuwa anamjia. Kama ni wakati ujao itakuwa ni itachukua kiambishi ta, hivyo itakuwa atamkujia, hivyo. Haya, kisha inafuata na mzizi, na mzizi wenyewe tulioweza kuona ni sehemu ambayo haibadiliki. Kisha panakuwepo na kiambishi vya tamati, ambapo kuna kiambishi kifuatilizi ambacho huonyesha kauli za kitenzi. Kuna kiambishi tamati ambacho ni kiishio na huishia kwa vokali. Kisha kuna kiambishi kifuatilizi tamati. Kulingana naye, kiambishi kitangulizi awali huwa ni ukanushaji. Kwa mfano, hawaendi. Kiambishi awali huchukuliwa na kiambishi cha kiima. Kwa mfano, nina kuita, ku itakuwa mnyambuliko, kwa sababu itakuwa inamaanisha kwamba ni kiwakilishi cha kiima, yani yambwa ambayo anafanyiwa kazi ya kuitwa ni ile ku katika nafsi ya pili moja. Kwa mfano inaweza kuwa ninawaita, wa itakuwa nafsi ya pili wingi. Ninamuita, itakuwa ni inawakilisha nafsi ya tatu umoja. Pia njoo huja baada ya kiambishi cha kiima. Kwa mfano, anacheza, na pale inaonyesha wakati uliopo na imekuja baada ya kiambishi cha kiima. Kiambishi cha kiima pia ndicho tutakuja kuona kama ni kiambishi ngeli. Haya, kiambishi kiwakilishi yambwa huja kabla ya mzizi. Kwa mfano, tunampenda, hiyo ni yambwa. Kisha kuna mzizi ni sehemu ya neno ambayo hufuatwa na kiambishi kifuatilizi, where the prefixes are inserted, yani inapokea. Kisha kuna viambishi tamati ambavyo huja baada, huwa ni kiishio kwenye kitenzi na mara nyingi huwa ni vokali. Kisha kuna kiambishi kifuatilizi awali ambacho huchukuliwa na viambishi vinavyoleta dhana ya wingi au undani. Kwa mfano, mleteeni, ni pale imetumiwa kuleta dhana ya wingi. Nyingine inaweza kuleta dhana ya kuamrisha. Kulingana na Polome, kitenzi cha Kiswahili hujipanga katika ruwaza maalum, na baadhi ya viambishi huchukua umbo la mofimu kama viambishi vya ukanushaji, na huchukua mofimu Ha ama si. Viambishi vya kiima huchukua mofimu zenye umbo la umoja na wingi. Kwa mfano tunakula tu pale inaonyesha wingi. Ni nakula, ni itakuwa inaonyesha umbo la umoja. Unakula, mnakula, anakula, wanakula. Unaona? A, wa, hivyo. Viambishi vya njeo huwakilisha aina tatu za nyakati ambazo ni wakati uliopita, wakati uliopo na wakati ujao. Wakati ujao huonyeshwa kwa kiambishi ta, wakati uliopo kiambishi na, wakati uliopita huwa ni li. Njeo hujumuisha hali katika Kiswahili na ni kipengele cha kisarufi ambacho hutumika katika vitenzi. Kwa mfano tuna hali ya mazoea, hali ya kutimilika. Kwa mfano hali kamilifu hubainisha ikiwa kitenzi kimefanyika muda uliopita kidogo, amekuja. Pia tunaweza pata mofimu ka kuonyesha mfuatano wa matukio. Tulikwenda sokoni, tukanunua mboga, tukala maembe, tukapiga. Unaona kwamba kuna mfuatano wa matukio. Kisha tunaweza kuwa na mofimu huu ambayo huonyesha kitu hufanyika mara kwa mara. Kisha tuna kitenzi cha Kiswahili ambacho hubeba viambishi vya masharti ki, ili kuonyesha kwamba kuna ule kutegemeana. Kwa mfano, Kipchoge akishinda tutasherehekea. Inamaanisha kwamba tutasherehekea tu iwapo Kipchoge atashinda, asiposhinda tutaweza kusherehekea. Pia kuna kiambishi nge ambacho huonyesha matumaini machache. Kwa mfano, angenipenda ningefanya harusi. Kuna ngali ambayo hutumika kuonyesha kuwa hapana matumaini kabisa ya maisha. Kwa mfano, mwalimu angalikuwa darasani tungalisoma. Hivyo hujaweza kusoma kwa sababu mwalimu hakuwa darasani. Hivyo hakuna matumaini ya kusoma kabisa. Hivyo tumeweza kuona kwamba hali huweza kuonyesha kama kitendo kinaendelea kufanyika. Je, kinafanyika mara kwa mara ama kimemalizika. Viambishi virejeshi. Kitenzi cha Kiswahili pia hubeba kiambishi kinachorejelea nomino. Kwa mfano, kiti alichokinunua kimepotea. Hivyo cho ambayo ni o rejeshi imetumika kurejelea nomino ambayo ni kiti. Kisha kuna kiambishi kiwakilishi yambwa. Hiki ni kiambishi kinachorejelea kitu kinachoathiriwa na kitendo cha kiima. Pia kuna yambwa inayowakilisha kitenda na kitendewa. Kwa mfano, mtoto alikichoma kitabu jana. Mwalimu aliwafukuza wanafunzi waliochelewa. Aliwafukuza ni kitendo. Wanaoathiriwa na kitendo cha kufukuzwa ni wanafunzi. Hivyo katika Kiswahili kitenzi hubeba kiambishi cha yambwa kimoja. Pia kuna mzizi ambapo hutoa msingi wa kitenzi. Kwa mfano cheza, som, pik. Hivyo unaongezea silabi ili kupata shina la neno, haswa kwa vitenzi vya silabi moja. Haya, tukienda katika viambishi vya kauli ya mnyambuliko, kitenzi cha Kiswahili hubeba viambishi mbalimbali kuonyesha kauli tofauti za mnyambuliko. Kwa mfano, kuna kauli ya kutenda ambayo inamaanisha ni kauli ya shina. Kwa mfano pika, pik huwa na inaisha na a. Kisha kuna kauli ya kutendea. Kauli hii huonyesha kwamba kitendo kinafanywa kwa manufaa au kwa niaba ya mtu au kitu fulani. Kwa mfano, nilimchinjia mama kuku. Kumchinjia inamaanisha kwamba nilifanya kitendo cha kuchinja kuku kwa niaba ya mama au ili mama aweze kufaidi. Kwenye mnyambuliko huu, mabadiliko ya tangamano ya irabu hudhihirika kwa kuwa kitenzi ambacho mzizi wake huwa una vokali ya i na a huchukua kiambishi i. Kwa mfano, pigia, lalia, Pikia, unaona, kwa sababu ilikuwa ay. Pia kuna vitenzi ambavyo mzizi wake huwa na vokali a ama o na ambavyo huweza kuchukua kiambishi e. O imo katikati mwa konsonanti cha na m, na hivyo inabadilika na kuwa chomea. Som, kwa sababu ya ile o inabadilika. Alafu sifa hizi zinadhihirika hata kwenye vitenzi vyenye mzizi wa zaidi ya silabi moja. Kwa mfano chukulia, chukul, kwa sababu ya kule mfanyiko ya kimofolojia unaona hayo yakitendeka. Kisha kuna kauli ya kutendewa. Kauli hii humaanisha kuwa kitendo kinafanywa kwa niaba ya mtu fulani na huwakilishwa kwa mofimu i, u na panalomofu zake kama eo, liu, leo. Kwa mfano lima, limiwa, som, somewa, jadili, jadilia, tembea, tembelewa. Kisha kuna kauli ya kutendeka. Ni kauli ya kuonyesha uwezekano wa kitu kufanyika na huwakilishwa kwa mofu ik, ek, lek na kadhalika. Kwa mfano imba, imbika, pika, pikika, soma, someka, kimbia, kimbilika. Kisha kuna kauli ya kutendesha. Kauli hii ni ya usababishaji, kwa maana kuwa mhusika au wahusika wanafanya kitendo kufanyika na huwakilishwa kwa mofu ish, ama na inaweza kuwa na alomofu zake kama ez. Kwa mfano imba, imbisha, penda, pendeza, oga, ogesha, esh. Kama ni zoea, zolesha, ha? Lala, laza, tambua, tambulisha. Unaona? Kauli ya kutendana. Katika kauli hii wahusika hufanyiana kitendo na athari ya kitendo hiki hudhihirika pande zote mbili. Kwa mfano penda, pendana, hivyo wote wanafanyiana kitendo. Kisha kuna kauli ya kutendama. Kauli hii hurejelea hali ya kitu au watu kukaa pamoja kwa muda mrefu. Kwa mfano ganda, gandamana, gandama. Kama ilikuwa ni funga, fungama. Kisha kuna kauli, okay, kuna ingine shika, shikama, alafu mtu anaweza sema shikamana. Kisha kuna kauli ya kutendua. Hii huleta dhana ya kinyume. Kwa mfano boma, bomoa. Haya. Hii inawakilishwa na viambishi o na u. Kwa mfano choma, chomoa, funga, fungua. Pia vitenzi vya Kiswahili huonyesha uradidi katika kauli. Kwa mfano katika kauli hii ya jina huweza kujirudia: fanya, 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 imba, imba, cheza, cheza. Hiyo ni kauli ya kule kutenda tenda. Kisha pia kitenzi cha Kiswahili kina sifa maalum kama ilivyo kitenzi cha Kibantu. Vitenzi vya Kibantu hubeba viambishi vinavyoonekana na vyenye maana. Kitenzi cha Kibantu huwa na mzizi ambao huambishwa viambishi, yaani unatiwa au kupachikwa vile viambishi. Na vitenzi vya Kiswahili vinachukua kauli mbalimbali ya mnyambuliko kama ilivyo kitenzi cha mnyambuliko. Hivyo tunaweza kuona hilo linaonyesha kwamba Kiswahili pia ni Kibantu. Katika sekondari, kiwango cha sekondari, unaweza kuulizwa maswali kama vile onyesha viambishi katika neno hili linaloshoneka. Li nalo shoneka. Li hutumika vipi kuonyesha kiima?
Na kuonyesha wakati. Lo pale ni rejeshi. Shon ni mzizi, lakini hivyo hautaweza kuuonyesha. Labda uulizwe utambue mofimu ndipo utaweza kuonyesha shon. Alafu kuna ek kuonyesha kauli ya kutendeka. Alafu kuna kiishio a. Kama tambua viambishi vilivyopigiwa mstari katika sentensi hizi. Mwalimu alikuwa akifunza. Neno akifunza limepigiliwa mstari, umeambiwa utambue viambishi. A itakuwa ni kiima. Ki kifanya nini? Ni kia nadhani kutenda ama kijalizo, naam, kijalizo cha ile kitenzi funza. Haya, kuna ingine unaweza ulizwa, onyesha viambishi katika neno tuliyemchezea, ama onyesha viambishi awali na tamati. Viambishi awali ni vile hupachikwa kabla ya neno ya mzizi, na viambishi tamati hupachikwa mwishoni. Hivi ni kwa kimsingi tu tunaona kwamba viambishi vya awali huwa ni vile vinaonyesha ngeli, vya nafsi tegemezi, vya njeo ama wakati, vya orejeshi, kuna cha yambwa, cha ukanusho. Kwa mfano neno sili, si inatumika kuonyesha ukanusho wa neno nala. Anakula, hali, hula, kula, huli. Pia kuna kuwepo kwa viambishi vya nafsi. Kwa mfano anacheza. A pale ya anacheza mwanzoni ni cha nafsi. Haya, pia kuna vya urejeshi ambavyo tunapata o ama ye kama ni katika ngeli ya awa umoja. Alafu tuna viwakilishi vya mtendo au mtendewa, yaani yambwa na kadhalika. Ukienda katika viambishi tamati, tunapata viambishi ambavyo vinaonyesha kauli ya mnyambuliko, kuna kiishio, kuna vile vya rai ama himizo au masharti. Kwa mfano kwendeni, ni pale inaonyesha masharti. Vinaweza kuwa vinaonyesha kiulizi, mwaendapi, pi, na kadhalika. Hivyo tumeweza kujifunza kuhusu umuundo wa vitenzi vya Kiswahili. Tumeangalia mle ndani kuhusu mnyambuliko na tumeweza kuangalia pia uambishaji. Hadi wakati mwingine, kwa heri.